Lakini kama hiyo akili yako ndogo imekufikisha tu hapo, just take it like that and go with it. Kama hiyo akili yako ndogo imekufikisha hapo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Are vegetarians. They don't eat. Wataletewa chakula usiku na government. Lori ya government huwa ina distribute chakula.
Myself, I must rise and go and testify.
Restaurant. This food is from the restaurant. It is not from Edeka. I've never seen Edeka selling Turkish food. Sijawahi ona. Yeah, if you don't know, this food was delivered at once. Courtesy of my son, Robin. Yeah. It is Robin who has ordered the food for me. So, huu mtu anauliza watoto wako wapi? Naishi ni kama sina sitima yao. Duna kebab. This is very demua. Hii demua ilitokanga wapi? Hey, nyi watu hebu nikule. Let me eat. Let me eat first before we talk. Let me eat. If I addressed you by mistake today on my TikTok platform, I think I addressed someone by mistake. I made a mistake to address somebody. Anyway, never mind. Siwezi soma hizo comments because of my t-shirt. My t-shirt is white. And I'm from sleeping. Nilikuwa nalala. I can't read the comments. Utamaliza hiyo chakula yote. Because of why? Aki, I'm struggling to read because of my white t-shirt. Naweza weka nini hapa so that I can read the comments. Vaa kitu dark. Ai. Kitu dark. Ai. It's very hot.
Put it here. Yeah. Now I can read.
Hi. Please, one game. Please. Please. Me I'm from Syria. I need help for eat my family, please. I want to eat for my family, please. Please. Please, one game. Look, look.
When I reach my destination, I will smiling.
Huh?
And this guy is not on my life for the first time.
Please, one game. Please.
I even blocked him. Ebu mumblock.
Please, one.
Get off my face. I don't play games. I told you already.
Please, for eat my family.
Not everybody is tap tap screen for TikTok. Okay? Bye. Go.
One game for eat my family.
No, I don't want.
One game for eat my family, please.
And it is not first time I'm sending you away from my TikTok.
One game for eat my family, please.
Don't make everybody your business on TikTok. People, not everybody come to tap screen.
Please, I need help.
Get off my face.
I need gift for eat my family, please.
So it's not, it's my problem. You need gift. It's my problem.
I need help, please help me, you.
You need help. Am I your mother? You need help. Get off my face.
Please.
I said you get off my face or I end my life.
I love you, you queen, please one.
Ebu mumtoe huyu mtu. I blocked this guy. Nani alimunblock?
Please one. One, just one may go, no come back.
Can you remove this man for me or I end the live?
Please. One, just one may go.
I don't know how to remove him.
One, just one may go, no come back, please.
I don't even know how to remove him.
Please. One, one, just one.
Ai, hii nitaenda choo kweli? Choo ya Mwarabu sitajaa. Mwarabu atanirudisha Kenya jamani. Nikiendelea hivi. Kubos. Mkate ya Yesu. And the bread was given to 5,000 followers. Chungurumalo Kubus in Saudi Arabia. Kubus. Ati I am beautiful. Ode. Ati wacha nitai kudharau Team Gulf. Nadharau Team Gulf na nakula kubus. Are you normal? Na unajua vile huku kwetu kubus ni expensive. Kwani nini? Team Gulf ndio kula kubus? Eh? Ebu mnipatie nini? Nielewe. Team Gulf ndio kula kubus?
Hey, me I thought we live with Arabs here in Europe. We also eat our Arabic food, by the way. Lakini kama hiyo akili yako ndogo imekufikisha tu hapo, just take it like that and go with it. Kama hiyo akili yako ndogo imekufikisha hapo, ati ninakula kubus because of you, take it. Run with that topic. Enda ufungue nayo live. Kama itakuletea lion. Andika lion 10 hapo. Leo nacharaza nyako. Kenyans na kutwist maneno mpaka ifit vile wanataka. Give me a break. Ati Team Gulf. Kwani nyinyi ndio huwa mnakula nini? Chakula za Waarabu peke zenu? Nonsense. Block Kanairo. Who is Kanairo? Kanairo ni nani? Lin. Twende kazi. Kanairo amedu. Amedu. Ulikuja Kenya juu ya mijulos, alafu na babako akanitomba. Nikasikia vizuri, alafu nikapanda ndege nikarudi. Mboro ya babako ndio ilinipandisha ndege. Takataka hii. Kwani King David ni budako? King David ni babako? I only remember eating one mujulus ya King David. Na kama ni budako, basi I'm sorry. Pole. I'm glowing. Yes, nilishawambia ile kitu ninapaka. I showed you what I put. It is a makeup that makes you glow. Go to the market and look for it. Inaitwa glow what? Si ndio hii hapa? Ndio hii hapa. This one. It will make you to glow. Glow, glow, glow. Kitu inanikula matako. Sarah, you want salad?
Yeah.
I cannot finish this one. And did you guys eat Essen from where did I buy that food? Habt ihr alles gegessen? Die Essen, die ich gekauft habe?
Jemand hat das weggeschmissen.
Wie weggeschmissen?
Ich dachte, du hast es weggeschmissen.
Mapenzi gani utafutwa na hii uzee?
Mko na machungu. Lynn, wacha kuwa mute. Stop muting them. Sasa watatuonaje hawa? Ya, aber ka pier meru. Hapo umesema ukweli. Oh, thank you for the compliment. Lynn, usiwa block. Wacha wanione vile nimeland Europe kwa hewa safi. Watajuaje niko Europe? Ukiwa mute, ukiwa block. Read with me. Niwaonyeshe tena. Oh, you want to see the foundation? Ndio hii hapa. This is what makes me glow. Glow, glow, glow. How much? 2,500. I don't know. 20 euros. 20 bob. Rose Oginga, hi. Pesa onge. Pole. Alexus, hi. Guten Abend. Guys, you know what? When TikTok gets toxic, I've decided to remain positive. Because you know what? Mnajua nini? Yani nimetrend hii TikTok yenu, hii TikTok Kenya. Yani nimetrend mpaka yani it is tasteless. Sitaki kutrend tena. Na bado mnanitrendisha tu. So sina budi. When you pour lemon for me, I make lemonade and drink. I don't give a shit about your opinion, about what you know about me, about my kinembe, about what not, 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 not. Kama haunilishi, if you are not sending me your gift that makes me put food on my table, you are a nobody to me. Hiyo ni kelele tupu. You are using my name as a clout chaser to get something in your stomach. Full stop. So hata siwezi kukukasirikia. We niongelelee tu. But I will avoid kukuongelelea because you are useless to me. You add nothing on my table. Thank you. So pigeni nduru alafu mtalala. Sawa? Na mumtukane pia huyo Chinedu vizuri alafu mlale. Saa hizo mtu anani address na ako na 1 million jobs seated at her back waiting anafaa kufanya. Mi niko kwangu. Nobody orders me around. I order myself. Hata sina bwana anaweza kunipigia kelele. We, kuja hapa, we. I am my own boss. King, niko na stress. Juu hizo makende zako ndogo ndogo au kuzitembeza Kilimani unidinye. Ndio kwa maana niko na stress. Hebu guza hizo makende zako ndogo ndogo kama bado ziko ama zilihama.
Jua huku zileta Kilimani guok. Kata gik moko mok nyal nyiewo kata innerwear chunde achiel ni oko, moro lier oko, moro lier ei innerwear. Adresa ni an gi stress. Enda upande huko farasi, uende mali unaenda guok. Niluoko innerwear mogik karang'o King? Uliosha innerwear yako last lini? Innerwear yako lazima iko na laini ya mavi. Juu hata kuosha innerwear ujui takataka hii. Betty Boo, hi. Haezi afford hata omo. Ogo etie innerwear. Innerwear ikue safi. Eh? Anasha innerwear inashare sabuni na vyombo. Eh. Takataka hii. Try to address me again. Ni moro bukre ni an gi stress. In ema imiya stress. Nonsense. Nitawapigia story. Lakini nitashikwa. Nitashikwa. Hiyo story hapana. Hiyo nikidownload sitapita airport. Boscan, wewe, Boscan wewe. Nimeona umejipeleka ati Nyako haheshimu mkulima mdogo. Sijui unajua wakulima wadogo wamenifanyia nini kabla uwatete? Mkulima mdogo lazima aheshimu mkulima mkubwa. And you don't know where this beef started, Boscan. Eh? Mimi nastaka nikiambia mtu asinipost, asinipost. Hivyo. Mkulima mdogo anakuja na viere viere zake, anapata vidonge vyao. Sasa mimi nimewapatia vidonge vyao, wameze, wateme, waende wakiedaga, hainihusu. Hayo mengine ni historia, hainihusu. Wameze vidonge vyao. Na hapa mbele we will know who is the bull. Hapa mbele. Hapa mbele we will know who is the bull. Mimi nimewahi kukulisha unitusi mimi na sijakukosea. Wacha tuta hapa mbele tu. Hapa mbele. 3 months. 3 months. Let's wait. Inaitwanga karma. Karma is a bitch. Let's wait. Tuko hii TikTok. Kwani ni ukimwi jamani? Kings 254. Awe ni sudo. Siwezi kukujibu. Go and come with the right account. Alafu kuje tukunywe ARV together. Kama hizo ARV zangu zinakukwaza, njoo tukunywe pamoja. Enda ukuje na real account. Alafu nitoe ARV tukunywe pamoja kwa kamera. It is allowed.
Siku hizi watu wa ARV wanakunywa kwa kamera, hakuna kuficha. Na kama ninakunywa ARV, kwa nini nikufiche dadi? Na vile uko na makende tamu inaweza kunifikisha mpaka kooni. Kings 254. ARV tutakunywa pamoja. Kama umekubali kukaa kwa live ya huyu dada mzee na ukatype na tu bundles twako na hiyo simu yako imechoka, it means I have a place in your heart. Sasa wewe ni ufanye hivi, urudi hapa tukunywe hizo ARV pamoja na uanlishi hiyo makende yako. Hiyo makende yako inakaa kama mushroom. Ni fupi kama mushroom. Hata kuna mali inaweza kunileka. Wewe una suggest mtu ako na HIV. Wewe hata uko na mboro ya kupeana HIV. Uko na mboro fupi kama sijui nini. Kuna watu wengine they don't respect things like HIV. HIV inapeanwa na watu wako na mboro. Mboro inafika kwa koo. Unakohoa. Wewe mboro yako ni kama umbrella inafanya hivi. Hivi. Kitambo mtu arealize iko ndani, ushamuaga, unalia kama mjinga takataka hii. Ushaona ule mtu ako na mboro fupi, kitambo afanye hivi, asha nini, ashamwaga mpaka unashindwa huyu naye ni nini. Weka mtu kofi. We ndio unaringa hapa ati HIV. We unaweza peana HIV. Do you know how HIV is special to be given? Takataka hii. Nonsense. Ako na mboro mushroom. Ile mboro iko na umbrella. Alafu ni thin, alafu iko na umbrella. Hiyo. Ushaona jibaba? Hata umekutana na mbabas na huko chini wololo. Wololo zero. Hata mchainisa afadhali. Kama rudi hapa na takataka zako tena. Hujakutana na mboro. Mushroom. Mboro mushroom. Mwenyewe ameng'ang'ana na mkono fupi. Mouse watani drop. Mama ya Mouse ataniambia hapana. Nyako, no job. Sitaki. Kwa jina la Yesu. Unajua nitaharibu contract. Unajua kuna watu comment hapo wakifikiri watatoka salama. Mtu anafikiria ana comment tu, wacha ni comment. Anyway, let us move on. Contract. Tembea uone my friend. Kuna vitu hii dunia, vitu na vichwa vyao.
Musuru. Iko hivi. Imegrow kama like a tree. Huku ni ndogo na huku. Hamjakutana na vituko kama hizo. Wacha mtu next vile nitamchamba. Ngojeni. Ngojeni mtu next arisk kunitusi. Tutamzika. Ati bora kwa mwanaume. Yeah, ziko, by the way, ziko. Me, I'm talking about things that exist. I don't just talk about. Niko na experience. King Sam amepotea wapi? Kings 254. He's gone. Alikuwa anaitwa 25 Kings 254. Amepotea. Hebu rudi tena. Anajua mpaka najihurumia. Hey, oh my goodness. Anyway, guys, it is not my intention kuongea hivyo. It is you guys who drive me to talk bad. Amejiblock. Hata anaweza kujiblock. Alikuja na mioto sana. Wako tu. Mama mzee, umeshameza ARV. Hiyo ni ukimwi. Yani negativity galore. Na nisijibu, nikijibu huyo mama ako na matusi, huyo mama ako na roho chafu, huyo mama. And you know what? No matter how nice I try to be, you always have opinion and very negative ones about me. So you know what? It doesn't matter. Either way, utanipenda because you've known me for so long and you know what I'm capable of, or utanichukia because you don't know me at all. Because you fight to one video, ukasikiza na ukanichukia. It is okay. Sio kila mtu lazima anipende. Hata mimi sitaki kupendwa na kila mtu. Hata Yesu tulimkataa. The purest human being on earth. Tulimtemea mate na tukamkejeli na tukamtusi. Who am I? Who am I to approve myself to the world that I'm a good person? Nyinyi mtanijaji hivyo hivyo vile mnanijua. Bora, if you're not giving me oxygen and you don't allow my heart to beat a second a day, you are nothing to me. Wewe ni jaji tu huko kwa simu yako, bweka tu huko kwa simu yako. By the way, you are watching me from iPad 2018, bought in Germany. German gadget. That is where you are watching me from, yeah? So, hatuko pamoja vile. I'm addressing you from an iPad and you are watching me from some cheap telephone that inaweza lipuka anytime kwa mkono yako. Yeah. Some very cheap scratched telephone yenye lazima ichajiwe na those cheap nini zinaitwaje? Those cheap what? Zile vitu zinaitwaje? Zile vitu zenu fake zinaitwaje? Zile vitu zenu fake. Power bank.
Type C, sijui power bank, hizo hizo zinazalipuka anytime kwa uso ya mtu. So my friend, when you watch tu, but know that I am broadcasting from an iPad gadget. Na mkinikasirisha sana, I can broadcast from my, wait. Eh? Nikikasirika sana, I can broadcast from my iMac. Eh? iMac 2020 10 20 20 what? Tuko 20 what? 2020 2024. iMac 2024. Eh? Like a book. Yani nikikasirika sana lazima ni broadcast na niongezee microphone ne lens. Usinione tu hivyo. Na hizi vitu zote zinajenga, zinanunua ploti na zinajenga hizi vitu tatu. Kwani ni kesho? If I get tired, I can broadcast from my iMac. I have an iMac. MacBook. Inaitwa MacBook ama iMac. I bought this thing recently. I didn't even bother to ask the name. I didn't even. Na nikikasirika sana naleta disco. Disco full with disco lights. So please, punguza makasiriko chini. Me, I don't eat omena and ugali and go to sleep. I have other priorities. I have other things that are very important in my menu. Sawa? Hata bei ya farasi sipigangi. Yes. Come slowly. Mmesema inaitwa MacBook. That is how busy I am. I have a MacBook, but I don't know I have a MacBook. Mi naita iMac. Inaitwa. And by the way, it is mine. It is not borrowed. Let me see if I can log in. I forgot the password. I forgot the password. Sarah, do you know the password of my MacBook? Ai, nimesahau password. Let's see if I can remember. Hey, Bongo Nyakalaga. Ai, nimekumbuka. Nimekumbuka, guys. Imeenda through. You see? The gadget belongs to me. It is not stolen. Not stolen. So, the gadget is mine, guys. It is new. I have never used it. I have barely used it. Lakini mkinikasirisha sana, I will use it. Sawa. Thank you very much. It's very new. And you know what? I don't even know why I bought it, because I don't need it. But anyway, with time itapata tu kazi. So guys, in Kenya people have priorities.
Na sio ya vitu kama iPad, gadget, nini nini. Tuseme tu ukweli. Kenya na ile economy, kitambo ufikirie mambo ya kununua gadget. Ni ploti utajenga, uweke nyumba za mabati, uweke tenants, ama utanunua iPad. Tuseme tu ukweli. Priorities ziko different when you are in Africa. It's not like here. So tuiachie hapo, lakini sio kwa ubaya. In Africa, people focus on different things that can bring income. Sawa, you cannot have 10 gadgets like this just lying around. Zingine hujai tumia. Ai, wapi? Mkenya mgani? Eh? I dashed my brother one of my boombox because I was tired of these things lying around unused. Yes. Mimi ni ule msee. I dashed Wajackoyah one boombox. And you guys, these are things that if you are in Kenya, you cannot enjoy because you do not have, yani, even the thought of just buying them and putting them there, oh no. Because you know what, when you come back, they are missing. An uncle came and got lost with one. Eh? So, vitu kama hizi, I'm glad that I'm in Europe and I can enjoy more than 7 or 8 gadgets at a go. And I can just leave them lying around, and find them there. Anyway, musiseme nina wadharau, but that's a fact. That's a fact. Yeah, so guys, najua mtasema Nyako anaringa. Nimelewa kidogo. Nimelewa na juice. But it is what it is. And then when I was in Kenya, I found it very difficult. The charging gadgets. Hizi vitu za kuweka kwa charger. I don't know what Chinese is selling in Kenya. I don't know what China is selling in Kenya. You can think you are charging your telephone and your telephone is not charging. Oh, I had a big problem. A big problem. Charging even one gadget. Ingie tu 100% imeingia. Was, I don't know. It was not the socket. It was hizo vitu mtu nunua anaingiza. Inaitwaje hiyo kitu? Hiyo kitu mtu anaingiza kichwa ya charger. I don't know how many fake vichwa za charger zinauzwa in Kenya, but I ended up, kitu ilinisaidia, I ended up nikicharge simu during the day. I have a charger that Honorable Masaki gave me. That was the only legit charger I have. Yenye nikikuja Kenya, I can charge something with it. So I was doing like this. I was charging my iPad full during the day. In the night, I was making sure I charge my original, inaitwaje hizo vitu? My original Simunipatie jina. Nine.
Nein.
Hizi nini za kubeba moto? Hizi mawe za kubeba moto. Power bank, genau. My original power bank. Naijaza the whole night. So the whole day niko safe. I just put my iPad with my power bank and I'm good. Naweza kuongea kwa live. Otherwise, guys, stick to original things. When you are in Kenya, just go an extra mile and buy original charger, original kianango, original, original. Otherwise, you are duped. Just the same way I said, wachaneni na hizi mafaras manini manini, just go to a legit car hire. It is damn expensive, but it is worth your life. Hizi mashortcut watu wanachukua, hizi mashortcut. Mimi ni Mungu alinipenda. Taxi ilipata pancha kabla tufike kwa main road. Ile taxi ingepata pancha kwa main road, tungeiva tukaivana. We could be gone cases. Wa Kenya, life is damn expensive, but let's stick to original things. But my general analyzation, I don't know if Kenya is getting better or Kenya is getting worse when it comes to the government serving its citizen with legit, vitu legit. Hapo gava imetufail terribly. Gava imetufail terribly. And you know what? And this is why Germany will always be ahead of time. They don't allow crap in their country. They don't. Kupata hizo vitu fake fake huku ni ngumu sana. Ni ngumu sana. So there are things that are being smuggled in Kenya that are just not good for Kenya. It is what it is. Anyway, it is our country. And when everybody is greedy, that is what happens. Kila mtu ataumia at the end of it all. Mimi saa hii imefika Kenya, hata hii maji ya supermarket, you don't know where it's coming from. It is packed, but you don't know where it is coming from.
Nein.
It is better uchote maji yako kwa nini?
Doch, da meine For You.
Kwa roof yako, uchemshe ukunywe, ujue enyewe hii maji nilichota huko nje. At this rate, my people, I don't know. But we have been exposed to too much danger, and nobody is safe, including the people letting these things into the country. Nobody is safe. Hakuna mtu ako safe. There is somebody who thinks that they are intelligent somewhere and they are going to make profit. And that profit is going to cost even your own kids, even your own children. And that is what happens when people become greedy and don't care. That is what happens. It is because kama ujui unakunywa maji gani. Mimi nilipatikana na bakteria zingine sijui nilitoa wapi. I don't know if I ate it in the restaurant. I don't know if I got it from where. I don't know. Because I was eating good. I was drinking good.
And then I had some bloating that I could not explain. Hiyo bloating imeisha leo. Hiyo bloating imeisha leo. How can something like that happen? Mtu anakula tu chakula safi, analala place safi, all of a sudden your stomach is bloated. Ai! Hapana. Something is not adding up. Something is not adding up. Anyway, guys, mimi ningekuwa Kenya, I will change ways and choose things to eat and things not to eat, things to buy and things not to buy. Because we, at this rate, hapana. At this rate, hapana. H. pylori, hapana. Sina hiyo ugonjwa mimi. Sina hiyo ugonjwa. H. pylori sina. Anyway, I don't know where is safe. Ni Mungu tu. Tuombe God tu. I don't know where is safe. Jikoni kama kawa. We unataka nikae wapi? Kwa choo? Robin, can you remove your clothes from the truck now? Why are you scratching your leg? Niko na ukimwi. Niko na ukimwi. I took too much carbonate water. I have no idea. Maybe. Si mimi mshani brand, niko na ukimwi. Na hapo ndio nitabaki. Ukimwi pia ugonjwa kama zingine. Miki yako raundi mwenda. Ameenda kutembea. You don't hear my language. Which one? Which language? Are you Nigerian? No, no, no. I'm a Kenyan. I'm a Kenyan and I love my country. Ni saa ngapi? I have no idea. Ni saa 3. Guy, ni saa 3. Are you American? Nugu. Kwani nimefanya nini surely? Ah. Kuna mtu amemention Roy hapa. Did somebody mention Roy here? Eh? Hizi ni gani?
Hello.
Yeah.
Yeah.
What is it?
No, nothing. Me, I'm just chilling. You know, I was just like, hey, nimesikia ukinisomea.
Mimi?
Usikia ukisema ati nilete nini? Nimeshtuka.
Ati ulete nini?
Saa zile ulikuwa unaambia sijui nani alete bidadi ama nani. Ati alafu Roy pia alete.
Wapi?
You don't remember? Hapo tu kwa live yako. Sasa I was watching you.
Hii live yangu hii, live yangu hii Roy.
Ukumbuki ukisema eh? Alupu cha nirekodi.
No, wacha ni mute, ngoja.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.